Nyumbani katika kipindi kingine. Bwana onekana katika kipindi hiki pia. Natamani kujifunza mimi na wenzangu wote, tuna kiu, tunatamani kujua zaidi. Endelea kutufundisha Bwana. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu mkuu, karibu mahali hapa useme nasi katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Amina. Tunaendelea na somo letu. Somo letu leo lina kichwa kinachosema hukumu ya watakatifu. Somo letu linasema hukumu ya watakatifu. Msomaji wetu mmoja tuchukulie mic awe anasoma, tuende na muda. Watoto walipata uji? Amen. Tunafurahi kwamba walipata uji. Somo letu ni hukumu ya watakatifu. Jumapili iliyopita tulikuwa na somo letu linasema kunyakuliwa kwa kanisa. Tuliona kanisa tunasubiri ahadi ya kunyakuliwa. Tukitazama unyakuo utakavyokuwa, tukaona kuna haja ya kuwa tayari wakati wote. Tuendelee na biashara zetu, tuendelee na kilimo, tuendelee na ufugaji, tuende kazini kwa bidii, tukifanya kazi na kuchapa kazi. Tena wengine wakiwa wavivu hapo kazini, wewe uonekane ni mchapakazi. Bwana Yesu apewe sifa. Chapa kazi kwa uaminifu kwenye eneo lako, lakini ukibaki kuwa mtakatifu ukiwa unamsubiri Bwana muda wowote ule. Sasa kanisa limenyakuliwa. Baada ya kunyakuliwa kanisa, kinachoendelea tukishatoka kwenye dunia hii, hebu tujikumbushe mambo haya. Kinachoendelea ni hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hukumu hii ni ya namna gani? Warumi 8 mstari wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu inayemkabili yule aliyeokoka, aliyempa Yesu maisha yake. Kwake hakuna hukumu ya adhabu ya kuadhibiwa, maana Yesu alibeba masikitiko, shida, magonjwa, mateso, dhambi zetu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hukumu hii ya watakatifu siyo ya kuadhibiwa, kuchomwa moto au kupigwa. Hii ni hukumu ya kupokea tuzo sawa na stahili yako vile ulivyotumika ukiwa hapa. Tusome Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Naomba uandike na unapofika nyumbani unapitia na unatafuta maandiko mengi zaidi ya kusaidia. Napenda uwe mwanafunzi mzuri kama watu wa Beroya waliokuwa wanachunguza maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10, Biblia inasemaje?
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Ndio. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa nini? Ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda katika mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Yote unayofanya kwa ajili ya Bwana ukiwa hai hapa duniani yatakwenda kupokea malipo. Bwana atakulipa kwa kila ambacho unakifanya kwa ajili ya ufalme wake. Wewe ni mtoto katika ufalme wa Mungu. Sasa kile unachokifanya katika ufalme wa baba yako, Mungu anakiona ni cha thamani na kitakwenda kupata malipo. Kile unachokifanya sasa hivi ukiwa katika mwili huo ulio nao, katika mwili huu nilio nao, nitakwenda kupokea kile ambacho nimefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ndiyo hukumu yetu ambayo iko mbele. Mwambie mwenzako tuna hukumu yetu. Hata Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 58. Unaweza kukumbuka huo mstari? Hebu tusome. Wakorintho wa kwanza 15 mstari ule wa 58. Yeah. Ndio.
Ndugu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu si bure katika Bwana.
Ndio. Amen. Mkazidi kuifanya kazi ya Bwana siku zote. Anakwambia uimarike, usitikisike. Uimarike katika huduma yako, katika utumishi wako, usitikisike. Ina maana vipo vinavyokutikisa. Sasa hivyo vinavyokutikisa sawa, vipo, lakini uimarike, usitikisike, zidi kuifanya kazi yake Bwana. Unaweza pewa sifa, maana utalipwa. Kuna malipo yapo. Mungu anakwenda kutulipa yale tuliyoyafanya, utumishi tuliotumika ni mbele. Mara baada ya kunyakuliwa, hatua inayofuata ndiyo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Taabu zako sio bure. Mwambie mwenzako, taabu zako sio bure. Ya, zina malipo. Kila taabu ina malipo. Kila taabu ina malipo. Ukisimama na Bwana vyovyote kuna malipo. Kwa hiyo kanisa limenyakuliwa, tunaenda sasa kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Biblia inasema sisi sote tutasimama. Hebu tusomee sasa kiti hiko. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi 15. Tunaenda wote kusimama, wote, kuna atakayebakia. Kila mmoja amenyakuliwa, ameenda mbinguni. Sasa tunaenda kusimama kwenye kiti. Hebu tuangalie hapo Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi 15.
Amen.
Amen.
Biblia inasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anayejenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema msingi wa kwanza anauweka Yesu Kristo ambao ni wokovu. Wokovu tunapata bure wote. Hakuna neno la wokovu wala kutolea jasho wala kufanyia bidii. Wote tunawekewa msingi wa kwanza, hakuna anayeweza kuweka, ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo wokovu ni msingi ambao Yesu ameuweka, ameweka msingi katika safari yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mara baada ya kuokolewa, sasa unajenga nini juu ya wokovu wako? Unajenga kwa kutumia vifaa gani? Tunaona hapa anataja mwingine anaweza akajenga kwenye msingi huo ambao ni wokovu, akajenga dhahabu, fedha, mawe ya thamani. Mwingine akajenga majani, miti na nyasi, akajenga vitu vya namna hiyo. Majani, miti, nyasi, akajenga vitu vya namna hiyo katika huo msingi. Lakini msingi ni moja. Wokovu tumepata wote sawa. Hakuna aliyepata wokovu mzuri mwingine akapata wokovu mbaya. Hapana, wokovu ni ule ule. Sasa mara baada ya kuokoka, upo duniani, upo kanisani, unajenga nini katika maisha yako ya wokovu? Umejenga nini? Unaweza pewa sifa. Sasa kila mmoja anaamua kujenga kwa mawe, kujenga kwa dhahabu, kujenga kwa fedha. Ina maana ni yule mtu ambaye anaamua kumtumikia Mungu kwa gharama, anagharimika katika kumtumikia Mungu, anagharimika katika huduma yake, anagharimika katika kuutunza wokovu wake. Hajiweki tu kirahisi rahisi. Na yule anayejenga kwenye majani, miti, nyasi ni yule ambaye ameokoka, anakuja kanisani, pengine haji kanisani, anapanga tu mwenyewe, leo nitaenda, leo siendi. Bwana tusaidie sana. Huyo mtu yeye hataki kujishughulisha na vitu vigumu, hataki kujishughulisha na mambo makubwa. Yeye anataka vitu rahisi rahisi, wala hajishughulishi kufanya kitu katika ufalme wa Mungu. Hatoi nguvu zake kufanya jambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hata kupanda maua kanisani anaona ni kazi kubwa, kuna watu wanapanda maua. Mimi siwezi kufagia vumbi namna hii, nitaumwa mafua. Wamecheza cheza hapa kina Gilbert wameleta vumbi sana. Sasa mimi nifagie pale, anakwepa kufagia. Huyo mtu anajenga kwa manyasi. Bwana Yesu asaidie sana.
Anajenga kwa miti, anajenga kwa majani. Yaani ni utumishi ule wa kujionea huruma. Kwa kila kitu cha Mungu anajionea huruma, kwa kila kazi ya Mungu anajionea huruma, hata akiagizwa anajionea huruma. Hata kuja kwenye uimbaji kwa muda wake anautaka mwenyewe, akiambiwa uwahi mapema hadi kwenye uimbaji afiki kwa wakati uliopangwa. Yaani anataka vitu rahisi, mambo yake yasiharibike, mambo yake yasipotee, atajali sana mambo yake. Huyo mtu anatumia manyasi, miti, majani. Unaweza pewa sifa. Lakini kuna mwingine anasema hapana, mimi nitagharimika kwa namna yoyote, hata kama sitakunywa chai, lakini niwahi ibada. Yaani ndani mwake anasikia vitu vya namna hiyo. Huyu mtu anajenga kwa vifaa vya thamani sana. Unaweza saidia sana. Kuna mwanangu hapa anaitwa Lea. Lea, simama. Simama Lea. Bwana Yesu apewe sifa. Namuona kwa binti yangu. Hebu kaa, amesha kuona. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanangu anatoka Mandawa. Sio Mandawa hapa, Mandawa ya Kilwa. Unapita Lindi, unaenda tena kama hujafika Nangurukuru hapo katikati. Yaani ukitaka kwenda Mandawa kwa nauli ya chini labda 15,000 utaenda Mandawa. Sasa amekaa pale, kanisa liko Nangurukuru. Anaenda huko Nangurukuru, mbali masoko anaenda. Yupo hapo katikati anafanya kazi yake hapo kwenye zahanati. Sasa amefika mahali anasema anasikia kuabudu, anasikia kuabudu. Ngoja niende nyumbani kwangu nilikotokea. Si mlimwona Jumapili jana alikuwepo? Akarudi kazini Jumatatu asubuhi. Jumamosi amechomoka kazini. Alichojia hapa ni kuja kuabudu. Maanake akienda akirudi atatumia karibu 30,000 asile kitu. Huyo mtu anatumia 30,000 anafuata ibada tu, ibada tu, akaimbe. Anatamani kuimba kwaya na wenzake, anatamani kuimba praise team na wenzake, anatamani kuabudu, kusifu kama mlivyosifu hapa, na yeye asifu. Anaamua kutoa pesa yake aende akaabudu huko Ruangwa, atoke Mandawa. Inawezekana wanayemwangalia wanasema huyu kachizika, yeye hizi anazotupatupa hizi, si ndio? Unaweza kumwambia hivyo. Anakaa kwenye jamii ya Kiislamu, si wanaweza kuona huyu kachizika, yaani anamwaga hela hivi kwenda Ruangwa kurudi kuabudu tu. Lakini hiyo anajenga hapo, anajenga kwa dhahabu, anajenga kwa fedha, anajenga kwa mawe, yaani anagharimika kwa ajili ya Mungu. Unaweza kupewa sifa. Kwa hiyo vitu hivi ambavyo anavifanya hapa hapotezi, bali anafanya kitu ambacho atakwenda kukuta gharama aliyoitumia, ataikuta kule kwa Bwana. Akazani akaze mwendo afike huko kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapofika mahali tunatumika, tunaendana na wokovu wetu, gharama gani unatumia sijui mwenzangu, lakini tamani kutumia fedha, dhahabu na mawe ya thamani. Achana na manyasi na majani na miti. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako achana na manyasi, mwambie usijenge kwenye manyasi. Nyumba ya nyasi imepitwa na wakati, mwambie nyumba ya nyasi imepitwa na wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usijenge kwa kutumia vitu dhaifu. Usimtumikie Mungu kwa udhaifu. Tumika Mungu kwa kugharimikia. Biblia inasema maana moto, hebu tusome ule mstari. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yote tutadhihirishwa katika moto, na Biblia inasema ule moto utaijaribu kila kazi, si ndio? Mstari wa 13. 13 ya
Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Ndio.
Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi yake mtu ikiteketea, atapata hasara.
Yeah. Unaweza pewa sifa.
Amen.
Moto ni Yesu. Mungu wetu ni moto ulao, si ndio? Tena akasema, je, neno langu si kama moto? Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu ndiye neno la Mungu, ni moto. Kwa hiyo Yesu atakaa kwenye kiti kiko cha hukumu cha Kristo, na sisi sote lazima tupite pale. Ni kupanga mstari, kila mmoja unapita pale. Alafu unapopita pale kuna skrini kubwa mno na malaika wamejaa hapo, wamejaa malaika watakatifu dunia mzima wamejaa hapo. Skrini inaonyesha kazi yako, kazi yako inaonekana.
Alafu malaika wanakupigia makofi, watakatifu wanakupigia makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Vile ilivyokuwa unakimbia kukimbia kwa ibada, unakimbia alafu watu wanakuona kama umechizika, kumbe unakimbia kwa ibada. Itaonekana sio unakimbia, unakimbia, alafu malaika wanakupigia makofi na watakatifu wanakupigia makofi. Bwana Yesu asaidie sana. Na mwingine ndio ataonekana amechelewa kanisani, lakini anatembea hivi, anatembea, anaenda, amina za huko tena, kavaa visigino vingine, kavaa visigino. Kama ni mwanamke amevaa visigino vile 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 na sketi si unavalisha kidogo, kama mlemavu fulani fulani hivi unaonekana hivyo. Ndio kwenye skrini ile itaonyesha mambo siku ile. Biblia inasema, sio umesoma hapo, kila kazi moto utaidhihirisha, utaidhihirisha kila kazi. Hatuhukumiwi kwenda jehanamu wapendwa, lakini tutahukumiwa kwa utumishi wetu tulivyotumika. Watu wengine watapigiwa makofi walipokuwa wanatumika, walipokuwa wanamwimbia sijui Bwana, walipokuwa wanampigia Bwana muziki, walipokuwa wanajitoa kusaidia watu, kuwatia moyo dhaifu, kutembelea wagonjwa. Karama ya kuponya alikuwa naye, anaenda udini, anaombea wagonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanapona. Kazi ya kila namna itakuwa wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kila unavyojenga itakuwa wazi. Hata muda wa kusimulia kila kazi hautoshi, muda wetu umeenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule ambaye anaonekana alikuwa ni mzembe kuvunja watu moyo kanisani, ndio muendaje nyinyi mnayependwa na Yesu? Tuone, tuone, mwai nyinyi, mfanye nyinyi. Anavunja moyo watu. Sasa mtu namna hiyo aliwasababisha wengi kuwavunja moyo, wengi kukatisha tamaa. Anafika pale ndio zinaonekana kazi zake kwenye ile sinema. Leo hatuoni kazi zetu, kila mmoja haoni kazi ya mwenzake, lakini siku ile inakuwa wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio unaingia kwenye chumba fulani peke yako jioni, inakuwa wazi. Kristo amekaa kwenye kiti cha hukumu, anaona uliyoyafanya kwa jinsi ya mwili ulitumikaje hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mwingine atakuwa hana kitu chochote kinachoonekana kizuri, ndio kazi zinakuwa zimeungua, hakuna kinachoonekana. Kuungua maana yake hakuna kitu kinachoonekana kizuri kilichojenga ufalme wa Mungu. Kama yule aliyepewa talanta moja kafanya biashara akachimbia chini, si unakumbuka Yesu alitoa mfano huo? Akaambia wewe sasa vipi? Amekupa muda, amekupa siku, amekupa umri mkubwa, amekupa nguvu. Unajua hata ukiwa na nguvu sana, hizo nguvu utadaiwa, utaulizwa ulitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Haukuumwaumwa, hujawahi hata kulala hospitali. Unajua kuna watu hawajawahi kulala hospitali hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka wana umri huo hajawahi kulala hospitali. Hapo hapo alipozaliwa ndio alipozaliwa, alipowahi kulalia kitanda cha hospitali siku anazaliwa. Ndio akaonja kitanda cha hospitali kimekuwaje. Kakiwa kachanga akalalia na na na, ndio alilalia kitanda cha hospitali. Baada ya hapo hajawahi kuumwa tena mpaka leo. Alafu anaweza kaona kama kitu cha kawaida, wewe hulazwi huumwi umwi, lakini vitu vya Mungu yeye unaona huna nafasi, huna nafasi. Sasa hivyo vitu ni kwamba mtu huyu atafika mahali ataonekana hakuna hata kimoja cha kujenga ufalme wa Mungu. Ataokolewa, atafika mbinguni, lakini Biblia inasema ni kama amekwepa moto tu, amekwepa moto tu. Lakini mbinguni kule rafiki yake labda atakuwa yule mhalifu aliyeokota pale msalabani. Si unamkumbuka yule aliyemwambia Yesu, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi? Yule ndio atakuwa rafiki yako. Mwambie ukiwa mzembe, yule ndio atakuwa rafiki yako. Atakuwa rafiki yako yule. Sababu yule hakutumika, si pale pale aliokoka na akaanguka tena mbinguni. Yule hana kazi atakayoionyesha, hakupata hata siku moja ya kutumika, hata ya kuimba, hata ya kushuhudia watu hakupata. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo yule ameenda mbinguni kama ameokolewa na jehanamu tu, kama kwa moto tu. Sasa tumepewa muda mwingi sana. Kwa nini tuende mbinguni kama vile tunakimbia moto? Tusiende kuonyesha kitu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa tena hata yule atakulaumu. Mwambie mwenzako hata yule mhalifu atakucheka. Unajua hata atakuuliza kwamba wewe umekaa miaka mingapi kwenye wokovu? Ndio unamwambia mimi miaka 6.
Mimi miaka 50. Miaka 50 kwenye wokovu. Sasa mbona hatujaona kitu hapa? Atakucheka, atakwambia yaani mimi ningepata siku moja tu ningekushinda hata wewe. Siku moja ningepata, yaani ningemsema Yesu mpaka ningepata na mimi hapa tena. Yaani wewe miaka mingapi? Anawauliza watu. Mwambie mwenzako atakuuliza yule bwana, atakuuliza. Wewe una miaka mingapi? Mimi miaka 15 kwenye wokovu. Na unasema kwenye 15 kwenye wokovu, anakucheka. 15. Na hapa hakuna kilichoonekana kwenye screen. Yaani nakusikitikia. Mimi Yesu huyu angenipa dakika 10 tu, ningewaambia watu pale pale kwamba Yesu ndiyo mwana wa Mungu. Yaani angesema huyu mtu ameenda mbinguni ni kama popote. Lakini yule ambaye amefanya kitu kikaonekana anapata thawabu. Tumesoma hapo, si ndio? Anapata thawabu. Sasa thawabu hii kunakuwa na taji, kunakuwa na taji za ushindi ambazo watapewa watakatifu wote. Kwa hiyo miaka ile mara baada ya kuokoka kutakuwa na miaka 7. Ile miaka 7 huku chini kuna dhiki kuu. Sasa kule hiyo miaka 7 kuna kupewa taji, alafu kuwa na karamu, kunakuwa na karamu ya mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuziangalie hizo taji ambazo zimewekwa kwa ajili yetu. Kila mmoja anaweza kupata taji hizi. Twende tuangalie kwa haraka. Unaweza ukasoma vizuri nyumbani, nikutajie tu, alafu tutazieleza kwa uchache sana tuweze kufika hatua ya mwisho. Baada ya kupewa taji, umepita mbele ya kiti cha hukumu, imeonekana ulivyokuwa unasemwa na watu, acha wokovu, ulivyokuwa unafuatwa na watu wanakushawishi, lakini unasema mimi Yesu simwachi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dada yangu mmoja alifiwa na baba yake, akafiwa na mama yake mfululizo, basi akabaki na ndugu zake watatu, ndio wamewaacha kwenye nyumba ya kupanga. Sasa ndio yuko hivyo, yuko hivyo. Alafu baba yake na baba yangu ndio walikuja pamoja kubeba sasa. Ndio mimi nikazaliwa huko na mwenyewe akazaliwa. Na mama yake na mama yangu ndio walikuwa marafiki, unajua mabinti tena wakawa wanaenda kwenye disco wapi na wapi. Basi huko ndio mzee Kisasa akamwona mahali yule, ndio ikapatikana mimi hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule rafiki yake yule mwingine akampata, akazaliwa yule Celestino. Akaniambia ni ndugu yako huyu, rafiki wa baba yako. Ndio amepita kwenye mapito kama hayo. Baada ya kufiwa na baba yake na mama yake, anakuja mtu mmoja, ni meneja wa TANESCO. Anamwambia pole sana, nimesikia habari zako. Mimi nakusikia, nasikia huruma na kuhurumia. Wewe natamani nikuhudumie wewe, nisomeshe watoto wako, nikupe kila kitu. Amekuja na gari yake pale. Nataka nikuhudumie. Wewe natamani uwe mke wangu wa pili. Akamwambia umechelewa. Umekuja mwaka juzi. Mwaka juzi ndio maana aliokoka kwenye mkutano wa mhubiri anaitwa John Faki. Akamwambia kuja mwaka juzi nimepata mwanaume mzuri mwenye hela kuliko wewe. Nani huyu? Tata. Kama yaani huyu ana hela kuliko wewe. Wewe huna hela. Huyu mwanaume yule ana hela, tajiri. Wewe mimi nimesikia unahangaika na watoto. Kwanza unakudai papa. Nataka kufukuza hapo nyumba. Niambie mwanaume huyu mwanaume anaitwa Yesu. Unaweza kama sifa? Anaitwa Yesu. Acha mambo ya utani kama ndio nakwambia anaitwa Yesu na wewe uokoke umpate huyo Yesu. Yesu ndio mwanaume, wewe sio mwanaume. Unatukana. Naambia ndio sikutukani. Lakini nakueleza kweli. Akamhubiri Injili. Mungu alimtetea yule dada yangu, alimsaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana alitokeza njia za ajabu ambazo sina muda wa kusimulia hapo, muda wangu umeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna binti mwingine naye akaokoka, akapita kwenye magumu mazito, anafukuzwa na jamaa zake. Basi akafika kijana mmoja, anamwambia bwana, chukua hii hela hii, chukua hii hela. Akaimuingiza hela, akamuingiza hela kwenye sidiria, unaita sidiria, si ndio? Eh? Akamuingiza hela. Mna muitikii sasa, au kama nimekosea sikuniambie. Basi ndio akamuingiza hela. Alipomuingiza hela, anamwambia mimi simeokoka, mimi sitaki mambo hayo, nimeokoka mimi, mambo hayo sitaki. Alafu anamwambia haya, toa hela yako, toa. Yaani aingize kwenye sidiria kule, kama zimezama huko chini, aingize mpaka chini huko, akachukua zile hela, toa toa. Ndio anakuja kushuhudia kanisani, nikamwambia Bwana Yesu asifiwe, nikamwambia toa toa, tukasema ah, hatuendi popote hapa. Wewe kama hutaki unachukua unatupa. Kwani alimaliza miezi 2, tukasikia kaacha imani, tukasikia tukalia sana, kaacha imani. Sasa tukagundua tu kwamba kwa ushuhuda ule pale, wapenda kushuhudia kwa ushuhuda ule pale, yule haendi mbali, tuligundua hivyo kwa sababu hawi serious. Wanaweza pewa sifa. Kwa hiyo yale mateso unayoyapata katika ubinti wako, mabinti wanateseka sana, wanaweza pewa sifa, wanateswa.
Nani atanitolea hamu hii? Vijana si vipi? Nasikia hamu ya kutangaza uchumba yangu. Angepatikana kijana wa namna hiyo ambaye akaondoa hii hamu. Jitahidi basi. Unajua ukiwa na hamu, sina hamu ya nyama, nani nasikia hamu kutangaza uchumba hapa. Basi vijana uniondolee hiyo hamu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wanavumilia mateso na shida, wanachekwa. Mpaka sasa bado wanachekwa, wanasema maneno, mabinti wanapata shida ujue, na uwaombee, nakwambia hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wanapoendelea hivyo na mateso hayo, kuna thawabu inakuja juu yao. Bwana anakwenda kuwavika taji. Bwana Yesu apewe sifa. Na mateso mengine unayopitia na utumishi wako unaopitia, Bwana anakwenda kukupa thawabu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tukasome hizi taji ambazo watakatifu watakwenda kuvikwa. Sio kama hiyo moja, ziko nyingi. Hata kama wote tukifanya vizuri tunakwenda kupata. Bwana Yesu apewe sifa. Taji ya kwanza inaitwa taji ya haki. Hebu soma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 8. Wale wameandika tukazisome haraka. Taji ya haki inaitwa taji ya haki. Hebu tukasome hapo.
Timotheo wa pili sura ya Biblia inasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Sura ya 4 mstari wa 8. Ndio. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Taji ya haki watapewa watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Ina maana gani kufunuliwa kwake? Watu walioishi maisha safi, yaani maisha matakatifu, mara baada ya kuokoka hawakurudi nyuma. Yaani tangu wameokoka hawajawahi kumwacha Yesu, wameendelea hivyo, wamemtii kwenye kila jambo alilowaambia. Kuna watu wanaishi hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma hapo, andika tu Luka sura ya 2 mstari wa 25, tunaambiwa pale Yerusalemu kulikuwa na mtu anaitwa Simeon, mtu mwenye haki, mtakatifu, mcha anayemcha Mungu, anatarajia ufufuo ulio bora huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mtu kama huyo alionekana anaishi vile, mtu mwenye haki Simeon. Bwana Yesu apewe sifa. Pia watapewa watu wanaowatendea mema adui zao. Wapendeni adui zenu. Yesu anasema hivi, wabarikini waliowaudhi. Watu wanaoweza kuwatendea mema adui zao. Hebu muulize mwenzako, wewe unaweza kumtendea mema adui yako? Muulize, wewe unaweza? Bwana Yesu apewe sifa. Andika tena Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 17 hadi 18. Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 17 hadi 18. Hapo unaweza kuona Daudi alikuwa anatafutwa na Sauli. Sauli anataka kumuua Daudi. Akaondoka Sauli anamfuata Daudi, Daudi akajificha kwenye pango, akajificha kwenye pango. Bwana Yesu apewe sifa. Alipojificha kwenye pango, Sauli ikamkuta haja ndogo. Biblia inasema Sauli akaenda kufunika miguu, akaenda kufunika miguu. Kufunika miguu ni kwenda kujisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni lugha ya staha. Mwambie mwenzako na wewe uwe na lugha ya staha. Mwambie hata mimi unisemee lugha za staha. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Sauli ameenda kujisaidia, Daudi akakata upindo wa vazi lake, akamwambia Sauli, wanasema mimi nataka kukuua, angalia upindo wa vazi lako. Kama nataka kukuua si ningekuua. Kwa nini unasikiza maneno ya watu? Sauli akalia. Anasema Daudi, wewe u mwenye haki kuliko mimi. Anasema hayo maneno. Sauli analia, anasema Daudi, wewe mwenye haki, umeniacha bila kuniua. Nimeingia kwenye pango na wewe umeniona. Mpaka unakata kipande cha nguo yangu. Daudi, wewe mwenye haki kuliko mimi. Sauli akawa analia, tena anaondoka, akaacha kwa muda fulani kumfuatafuata Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hao wanaowatendea mema adui zao wanakwenda kupata hii taji ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. Ya mwambie mwenzako, nenda jitahidi ukapokee hii taji. Bwana Yesu apewe sifa. Malizia Warumi 12 mstari wa 19 hadi 20, andika, hatutasoma. Kasome nyumbani juu ya taji ya haki, Warumi 12 19 hadi 20. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Kwa hiyo wanaoishi maisha hayo hawarudi nyuma, wanavumilia, wanakwenda kuvikwa taji ya haki. Ya pili kunaitwa taji ya uzima, taji ya uzima. Tusomee Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10.
Unaweza ukasoma Yakobo pia 1:12 inazungumziwa hiyo. Hebu soma hiyo.
Biblia inasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Huyu mwaminifu hatakufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Taji ya uzima. Na Yakobo naye anasema heri astahimilie majaribu, si ndio? Maana kisha kukubaliwa Bwana atampa taji ya uzima, si ndio? Taji ya uzima watapewa watu waliokupita au waliokutana na mateso mbalimbali na wakashinda mateso. Sio unapita kwenye mateso gani? Vile unavyoendelea na wokovu na mateso yanapita katika maisha yako, Bwana amesema kwako ni heri. Stahimili tu. Unapofika siku ile kwenye kiti cha hukumu, tutakuona unavikwa taji ya uzima. Jamani, fulani kavikwa, jamani, fulani amependeza. Sizo taji hata kukuambia zilivyo nitakudanganya, mimi sijawahi kuziona, lakini ni taji, kitu cha kutengeneza Mungu kinapokuwa kizuri. Si unajua Mungu hutengeneza vitu vizuri. Kama alitengeneza si wanadamu vizuri, basi hizo taji ni taji kweli, sio zinazotengenezwa hapa duniani. Unaenda kuvikwa pale, tunamwona fulani kavikwa, fulani kavikwa, alistahimili, alipita katika mitihani mizito, alafu akasema napita, lakini simuachi Yesu. Akaendelea na Yesu hivyo, watu wakamcheka, akakubali kustahimili yote. Mtu huyo anakwenda kuvikwa taji ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Ya namba tatu inaitwa taji isiyoharibika. Taji isiyoharibika. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 23 hadi 25. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 23 hadi 25. Taji isiyoharibika ipo hiyo, Paulo anahitaji pia taji isiyoharibika. Some hapo.
Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kushiriki pamoja na wengine.
Ndio.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Amen. Taji isiyoharibika wataipata wale waliofanya mambo yote kwa ajili ya Injili. Unaweza kuelewa sifa? Kwa ajili ya Injili wanafanya mambo yote, kuombea wahubiri, kusafirisha wahubiri, kuwanunulia mahitaji ya wahubiri, wale waliohubiri wanategemezwa kwa namna yoyote ile. Unamhubiri, unampeleka mwinjilisti, anatamani kwenda akahubiri hapo, unasababisha chakula anakula, mkate anakula. Kuna bibi moja alikuwa anapenda watumishi wa Mungu wakienda kwenye huduma, anapika mkate anawekea kwenye mfuko, anasema ukanywe chai huko. Ni bibi hawezi kuhubiri, hawezi kutembea, lakini anaweza kupika mkate. Akawa anafanya hivyo, na yeye anafanya mambo yote kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo unapojishughulisha kwa lolote kwa ajili ya Injili, ukaisababisha Injili ifanikiwe, unakwenda kupata hitaji ya namna gani? Isiyoharibika. Paulo anasema na mimi najizuia katika mambo yote, nataka niipate, na mimi ndio hii, na mimi nashindana, natamani nikaipate na hitaji. Paulo alikuwa anawania taji karibu zote. Yesu apewe sifa. Tunaweza kumkuta Paulo anapata zote, maana anaziwania zote. Bwana Yesu asaidie sana. Ya namba 4, taji ya kujionea fahari. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Taji ya kujionea fahari. Hayo ndiyo mambo mara baada ya kunyakuliwa tunakwenda kuyakuta. Taji ya kujionea fahari. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi Injili ya Mungu.
Amen. Endelea.
Ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Somea na Danieli 12 mstari wa 3. Danieli 12 mstari wa 3. Tusomee na hiyo mstari wa 3. Danieli 12 mstari wa 3.
Biblia inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele milele.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Taji hii ya kujionea fahari imetajwa maana, hebu soma mstari wa 15, 19 ule. Soma mstari wa 19. Hiyo Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 19.
Amen. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa
19.
Biblia inasema, maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake?
Amen. Nilikuwa nataka hapo. Kwa hiyo taji hii ya kujionea fahari watapata wale watu waliowaleta watu wengi kwa Yesu. Na inaitwa hivi taji ya kujionea fahari kwa sababu watakayepata taji hii watakuwa wanang'aa sana. Wanaweza pewa sifa. Wanang'aa sana, ndio maana inaitwa taji ya kujionea fahari. Watang'aa kama mwangaza wa jua. Danieli anatuambia hivyo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unapowaleta watu wengi kwa Yesu, hili jambo linakufanya uwanie hii taji ya kujionea fahari. Ulishuhudia watu, uliwasaidia watoto kiroho wakakuwa mpaka wakasimama, wengine wakawa wachungaji. Wewe sio mchungaji, lakini akawa mchungaji akachunga watu, lakini mtoto wako wewe ulimlea, ulimsaidia, ulimtia moyo. Unaweza pewa sifa. Watu wa namna hiyo watakuwa wanakwenda kupokea hiyo taji ya kujionea fahari. Yaani mtu anasimama hapa anasema, mimi nisingefika hapa, nisingefika mbinguni, huyu ndio baba yangu, huyu ndio aliyeniambia habari za Yesu, huyu ndio aliyenihubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jana nilikwenda kwenye harusi pale TAG. Basi mchungaji yule akasema kwamba yule binti alikuja kufanya kazi kwenye nyumba hiyo, akakuta dada ameokoka, akamshuhudia, akaokoka, akamfundisha, akamlea. Alipomlea akaendelea vizuri na Yesu, akachumbiwa. Huyu aliyeshuhudia hajachumbia, yeye hajachumbiwa, hajaolewa. Kwa hiyo akawa ameolewa jana. Akasema huyu mama yake, baba yake aliyemlea, aliyemhubiri, aliyemsaidia, kabla ya kufunga harusi, hebu tumsimamishe kwanza aliyemshuhudia habari za Yesu kabla tujaendelea mambo yote. Yule binti akasimama pale. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakampigia makofi. Maana bila yeye kushuhudia yule binti asingeokoka. Na kwa sababu hajaokoka asingeolewa. Na ameenda kuwa mama mchungaji. Asingekuwa hivyo mama mchungaji kwa sababu ya yule waliomsimamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu wewe utakaposimama watakufuata. Mimi alinishuhudia yule, mimi alinishuhudia yule, wanaunga mstari, mimi alinishuhudia huyu, mimi mpaka kitani mstari umekufuata. Na hao sasa wanasema na mimi yule ndio baba yangu, wale waliowashuhudia na wao wakashuhudia na wao wakashuhudia. Kwa unakuta mstari wako ukisimama hauonekani mwisho, watu wamenyoka huko wote, umewabeba wewe, ulisababisha wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo fanya kazi ya Injili, unakwenda kupokea taji ya kujionea fahari. Taji nyingine ya tano, tumalizie hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Taji ya utukufu usiyokauka. Taji ya utukufu usiyokauka. Andika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Hii taji watapewa wanayechunga roho za wengine, wachungaji, watumishi mbalimbali wenye huduma za masaidiano, wanashuhudia, ambao wanawatia moyo watoto wachanga, wanakwenda kupata hii taji ya utukufu usiyokauka. Wanaweza pewe sifa. Wanafanya huduma za kichungaji, sio wachungaji, wanafanya huduma za kichungaji, wanamtia moyo mchungaji. Wachungaji wakisikia yupo kwenye shida huko, wanamtia moyo. Watu wa namna hiyo nao wanakwenda kupata thawabu. Maana Yesu akasema mpokeaye nabii atapata thawabu ya nani? Eh? Atapata thawabu ya nabii. Sio Yesu alisema hivi? Kwa hiyo wanaofundisha neno la Mungu, walimu wazuri hapa kanisani, wanafundisha, wanawajenga na kuwatia watu moyo, wanawasaidia watu wakue kiroho. Hawa watu wanakwenda kupata hiyo taji ya utukufu usiyokauka. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumalizie sasa. Hapo ndio taji zinagawiwa, kila mmoja anapata taji. Hizo ndio taji, ndio thawabu kwa ajili ya utumishi wako. Hebu tumika ukapokee. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni miaka 3.5 tupo huko mbinguni. Zoezi ni hilo.
Bwana Yesu apewe sifa. Mara baada ya hapo kutakuwa na karamu inaitwa harusi ya mwanakondoo. Hebu tukamalizia hapo kwa ufupi. Harusi ya mwanakondoo, yaani tunaenda kuambatana na Yesu, kwamba hatutaachana na Yesu tena. Kanisa liko hapa duniani, ni bibi harusi, Yesu wetu yupo huko juu. Kwa hiyo pale ndio tunakwenda kuungana naye Yesu, na kutokea hapo hatutaachana na Yesu kila anakokwenda. Atakaposhuka kuja kutawala miaka 1000 hapa duniani, tutakuwa naye, tutatawala pamoja naye, tutakuwa naye daima mpaka tunaenda Yerusalemu mpya, tuko pamoja naye, hatuachani na Yesu. Ndio maana naitwa harusi ya mwanakondoo, yaani tunakwenda kukutana na Yesu Bwana wetu katika maeneo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kutakuwa na karamu inaitwa harusi ya mwanakondoo. Hebu tusome Ufunuo wa sura ile ya 19. Soma pale msomaji wetu. Ufunuo wa sura ya 19. Ufunuo wa sura ya 19 mstari wa 6 hadi wa 9.
Amen. 19 mstari 9.
Yeah.
Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Mstari wa 9. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana alionyeshwa hii harusi ya mwanakondoo mara baada ya kanisa kunyakuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema akasikia mbinguni sauti inasema haleluya. Unajua neno haleluya lina asili ya kimbinguni, maana lugha zote duniani halina tafsiri yake. Lugha zote zinasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio neno la kiduniani, ni neno, ni lugha ya kimbinguni. Ndio maana hauwezi kuitafsiri kwa lugha yako, utakitafsiri ibaki hivyo hivyo. Kila lugha inasema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neno la kimbinguni. Kwa hiyo unapomsifu Bwana, hebu msifu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, unapomsifu Bwana na maana unashangilia kama unavyoshangilia kule mbinguni, msifu Bwana au unasema haleluya. Biblia inasema Yohana akaona, akaambiwa habari ya harusi ya mwana kondoo. Tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kutakuwa kuna harusi, tunaungana na Kristo, hatutaachana tena, na Bwana ameshaandaa vinono. Biblia inasema heri aliyealikwa katika harusi ile. Malaika ni kama waalikwa, watafurahi kuona tupo pale mbinguni, shangwe kubwa, alafu kuna karamu imeandaliwa. Hebu sema kuna karamu imeandaliwa. Mwambie mwenzako kuna karamu imeandaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na vitu vimekwisha kuwekwa tayari, vimekwisha kuwekwa tayari, vitu vinono, vitu vizuri, kila kitu kimekwisha kuwekwa tayari. Bibi harusi amewekwa tayari. Utakuwa na mavazi yanayong'aa safi. Bwana Yesu apewe sifa, ambayo utastahili kuyapata kutokana na matendo ya haki tunayoyaishi. Isaya alifunuliwa kuona hii karamu itakavyokuwa. Hebu tusome Isaya. Isaya sura ya 25, hebu tukamalizie. Isaya sura ya 25 mstari ule wa 6 hadi wa 9. Tusomee Isaya 25 mstari wa 6 hadi wa 9. Mbona Isaya anapoielezea hii karamu alivyofunuliwa, alivyoonyeshwa miaka mingi sana Bwana alimuonyesha, kama alivyoona kuzaliwa kwa Yesu miaka mingi kabla Yesu hajafika, anasema tumepewa mtoto mwanaume. Sasa Isaya akafunuliwa kuona karamu ile ya mwana kondoo. Isaya 25, tusomee hapo.
Amen. Biblia inasema, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojo urojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojo urojo wake, Iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Mstari wa 9, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza kuona Isaya alivyoona karamu hii, anashindwa namna ya kuieleza. Anasema karamu vitu vinono, divai iliyochujwa. Anasema katika urojorojo wake, si mwahi kula vitu vya namna hiyo. Unaweza kupewa sifa. Sio maharage na ugali. Mwambie mwenzako sio maharage na ugali. Mwambie kule kuna rojorojo, rojorojo hata kuzielezea haiwezekani. Mwambie mpendwa, kaza mwendo, kama ukashiriki. Mbona umwambii sasa? Unamwambia ya ugali na maharage tu. Haya, mbona umwambii? Bwana Yesu apewe sifa. Isaya ameona hivi vitu. Alisema divai iliyokaa juu ya urojorojo, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Yaani anashindwa kueleza uzuri wa kitu hicho, uzuri wa chakula hicho, uzuri wa kinywaji hicho, auelezee kwa lugha gani? Anajikuta anarudia tu iliyochujwa sana juu ya urojorojo wake. Bwana ameandaa hiyo karamu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema habari ya kutokuelewa itakuwa haipo. Ndio hiyo utaji uliotandwa juu ya mataifa utaondolewa. Yaani hali ya kutoelewa vitu, kuna vitu hatuvielewi, hiyo hali itakuwa haipo kwetu, tutakuwa tunaelewa vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, anasema hakuna tena huzuni, machozi hakuna, mambo ya aibu hakuna tena. Vitu hivyo vinamezwa, mauti inamezwa, machozi hakuna, aibu ya watu inaondoka. Hata kama leo kuna aibu, lakini ipo siku utakaa hivyo, hauna aibu yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ataondoa mambo yote yaliyosumbua, hayatakuwepo kwa ufupi wake. Yanayotuumiza, yanatufadhaisha, yanatuvunja moyo, yanatuletea mapresha na vitu vingine havitakuwepo pale. Yaani kila mmoja ana nyuso ya furaha ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Isaya alisikia tutakapokuwa tunaongea, alisikia hata maongezi yetu. Maongezi yetu yalikuwa hivi, mstari wa 9, katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye tuliyemngoja atusaidie, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahi na kufurahia wokovu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni maneno haya ya shangwe. Bwana, tazama huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Yesu. Tulikuwa tumemsema kule watu hawatuelewi, ndiyo huyu. Ndiye aliyetuahidi yale mazuri, ndio tuliyomngojea. Yaani mtu atafurahia alipomngojea hapa, alipomngojea Yesu hapa duniani, alipomngojea Yesu hapa mtendee muujiza, atafurahia hilo jambo sema, yaani kumbe hilo niliyomngoja ndio ameniwekea mema haya, ndio ameniwekea vitu vizuri hivi, ndio niko hapa. Huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye tuliyemngoja. Isaya alisikia maneno kama hayo, wanasema watakatifu wa Bwana. Hebu uwe miongoni mwa watu watakaosema hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu, natamani niwe miongoni mwa watu watakaosema hivyo.
Natamani niwe miongoni.
Miongoni mwa watu watakaokushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani, tamani uwe hivyo miongoni mwa watu hao, maana haya mambo yapo hata kwenye Ufunuo ile sura ya 2 mstari wa 7, Yesu anasema yeye atakayeshinda, yeye ashindaye atakula matunda ya mti wa uzima, si ndio? Kuna kula, mwambie mwenzako kuna kula kule, kuna kula, mwambie kula kupo, mwambie karamu ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tena mstari sura ile ya 2 Ufunuo mstari ule wa 17 anasema yeye atakayeshinda nitampa kula ile baadhi ya mana iliyofichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mana iliyofichwa. Yesu anataja vitu vya kula. Hata kwenye Injili anasema watu wataketi wamekusanyika na Ibrahimu, Isaka na Yakobo wakiketi mezani katika ufalme wao. Bwana Yesu apewe sifa. Anaizungumzia hii karamu ipo.
Ndio miaka 7 huku nyuma, huku chini, watu wanalia mateso, hawauzi bila kununua, mpaka chapa ya pinga Kristo, dhiki kuu, jua linateremshwa, watu wanaunguzwa. Hilo ni somo lingine, ni mateso na mateso. Wewe upo kule unafurahi, upo na Mungu wako unamshangilia. Nilivumilia, leo nimefika hapa, nimevikwa taji, nipo kwenye karamu. Ibrahimu yule pale, kuna Musa ndiye yule pale. Unaenda kwa Musa unamsalimu, nimesikia habari zako nikiwa kule duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna usichojua, yaani utamjua yule Isaya, yule Daudi, yule nani, Yoshua ndio yule pale. Ukitaka kwenda kwa Adamu utaenda utamuuliza na wewe maswali. Hebu kwa nini usiende sehemu nzuri kama hii? Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja, ndiye Mungu wetu tuliyemsubiri kule. Tulivumilia, tulikubali kuteseka, sikumwacha Yesu. Kama ulipanga kumwacha Yesu, mpendwa, na kusihi, acha mawazo hayo. Kama una shida, shida gani hiyo? Hebu hiyo shida ione kitu kidogo sana. Endelea kumshika huyu Yesu, tembea naye siku zote. Kwa nini Roho Mtakatifu ananipa ujumbe wa mfululizo? Nikasema ngoja nimtii, nifundishe kile ambacho Mungu anataka. Jana nikasema Bwana, niseme nini? Nakuta bado Roho Mtakatifu ananieleza habari ya siku ya mambo yajayo. Niendelee kukuambia mambo yajayo. Yaliyo mbele yetu ni mazuri kuliko unavyofikiria. Kwa nini ukose mambo haya? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chai na muhogo, mwambie mwenzako chai na muhogo. Wapi na wapi? Mwambie wapi na wapi? Chapati zingine zimevijigana kama sijui nini, zimevijigana. Ukizikata zinamwagika mwa, zinakuchafua kwenye nguo. Hapa hakuna vitu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda hoteli yoyote, nenda hoteli gani sijui, hakuna rojorojo kama iliyopo kule, haipo duniani hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kizuri. Ndio maana Sulemani akasema mambo yote ni ubatili na kujulisha upepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo jema ni kukaza mwendo uweze kwenda kule. Mwingine hata tukimtembelea nyumbani kwake amepika mihogo na viazi, hatupakulii vile viazi. Angoja watoke ndio tutakula viazi. Yaani viazi unatunyima. Pendwa, kama una choyo yaani tunakushangaa. Mwambie mwenzako kama una choyo inakushangaa sana. Mwambie mwenyeji wa mbinguni hana choyo. Mwambie rojo rojo unaipima unakula unapotaka wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie hata nikija kwako nipakulie chakula ninapotaka mimi, usininyime, usipakulie kitu. Mwambie. Tuna mambo mazuri yako mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mazuri. Kwa hiyo ya hapa duniani yasitucheleweshe. Hebu naomba usimame. Yasitucheleweshe. Kule tuendako, tamani ukapate taji. Endelea na neema, endelea na wokovu, usimwache Yesu. Tumikie Yesu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tumikie Yesu vizuri. Ninakusihi sana. Ninakusihi sana. Tumikie Yesu vizuri. Fanya kazi ya Mungu. Jenga kwa vitu vya thamani. Bwana anakwenda kukulipa. Kila teso ulilo nalo hapa lina malipo yake. Lina malipo yake. Huzuni yako, mateso yako sio bure, yana malipo yake. Ng'ang'ana na huyu Yesu, usirudi nyuma, kazana. Kama ulikuwa na hatua ndogo ndogo, ziongeze, kimbilie, fanya kwa bidii. Tamani roho ya kutumika ili ukafike, usibaki. Yaani ukinyakuliwa tu, haya yote kupata ni lazima. Bwana Yesu apewe sifa. Kazana, usikate tamaa kwa chochote. Tuendako ni kuzuri kuliko tuliko sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa katika uwepo wa Mungu, hebu funika macho yako. Funika macho yako.
Kutembea maombi yasikie, e Bwana, nipandishe. Mbele ninaendelea. Nisi maombi yangu Bwana, e Bwana, Kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana wangu, e Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana. Sina tamaa mahali pa mashaka hapo wengi ninaomba kuendelea nisikae duniani aha asubuhi natazamia nitafika kwa imani. Nataka nipandishwe juu, nataka nipandishwe zaidi ya yale mawingu mashaka mawingu. Nitaomba Bwana wangu, haleluya. E Bwana, e Bwana, e Bwana,